Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo, Umoja wa Mataifa, wahisani wa Syria wakutana Ubelgiji, maeneo yote ya Syria sasa yafikika. Umoja wa Mataifa wahaha kutambua wahanga wa mashambulizi ya anga nchini Yemen. Na mashinani leo tunakwenda nchini Kenya, katika kaunti ya Marsabit, Umoja wa Mataifa waleta aweni. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia YouTube channel yetu UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Mkutano wa siku mbili wa kuchangisha fedha kusaidia Syria umeanza huko Brussels, Ubelgiji, wakati huu ambapo kuna ripoti kwamba maeneo yaliyokuwa yamezingirwa sasa yanafikika. Selina Chorobon na taarifa kamili.
Mkutano huo wa siku mbili unafanyika wakati zaidi ya watu milioni 13 nchini humo wanahitaji misaada ya kibinadamu, ambapo nusu yao hawana uhakika wa chakula baada ya vita vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Umoja wa Mataifa na wadau wakisaka fedha, shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema angalau hivi sasa majimbo yote 14 nchini Syria yakiwemo Raqqa na Deir ez-Zor yanafikika baada ya magaidi wa ISIL waliokuwa wamezingira baadhi ya maeneo kufurumushwa. Mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Syria, Jacob Kern, akizungumza huko Geneva, Uswisi, kuhusu operesheni hizo za kusambaza chakula nchini Syria, amesema wananchi wamefurahishwa sana kuona misaada inafika.
Eastern Ghouta is de facto not besieged anymore.
Ghouta Mashariki hivi sasa haizingirwi tena.
We have tried to get access into the enclave, but we haven't got approval yet.
Tumeweza kupata uwezo wa kuingia angalau na tunasaidia watu kupitia chama cha Msalaba na Hilali Nyekundu cha Syria.
We are supporting people inside through the Syrian Arab Red Crescent.
Pia tunasaidia watu 150,000 waliokimbia mapigano wiki chache zilizopita.
And of course, we are supporting the 150,000 people that fled the fighting the last few weeks.
Watu 45,000 bado wanaishi kwenye makazi ya muda.
45,000 are still in shelters.
Kwa mantiki hiyo, amesema
There is really no besieged area left.
Kwa sasa hakuna eneo lolote lililosalia limezingirwa nchini Syria.
And the situation is in a way that we can now reach all 14 governments in Syria.
Hali ilivyo ni kwamba sasa tunaweza kufikia majimbo yote 14 nchini Syria. Umoja wa Mataifa unaendelea na uchunguzi kubaini utambulisho wa wahanga wa mashambulizi ya anga yaliyofanyika siku 4 zilizopita nchini Yemen na kusababisha vifo vya watu 45. John Kibego na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, waliouawa ni pamoja na wanawake na watoto, huku mamia wengine wakiwa wamejeruhiwa. Katika shambulio la kwanza la anga, muungano unaoongozwa na Saudi Arabia ulishambulia basi la abiria katika kijiji cha Laresh, wilaya ya Mauza, jimboni Taiz na kuua watu 21 wakiwemo watoto watano. Liz Throssell ni msemaji wa ofisi ya haki za binadamu Geneva, Uswisi.
Eyewitnesses told our staff in Yemen
Walioshuhudia tukio hilo wanasema kwamba watu hao walikuwa wanarejea nyumbani kupitia barabara ndogo ya kijijini kombora hilo la anga liliposambaratisha gari lao. Miili ya wahanga hao iliungua kiasi kwamba ni vigumu kuitambua.
the bodies of the victims were so badly burned and mutilated that they have been hard to identify.
Shambulio la pili lilitokea Jumapili na kuua watu wengine, na la kusikitisha zaidi lilikuwa lile la kwenye sherehe ya harusi Jumatatu jimboni Haija lililokatili maisha watu 19 na kujeruhi wengine 50. Ofisi ya haki za binadamu inataka muungano unaoongozwa na Saudi Arabia kufanya uchunguzi huru wa kina na wawazi wa mauaji hayo yote ya karibuni. Tangu kuanza kwa machafuko Yemen Machi 2015, raia zaidi ya 6300 wameuawa na wengine 9900 wamejeruhiwa.
Punde ni habari kutoka mashinani. Leo tunakwenda katika kaunti ya Marsabit nchini Kenya kuangazia ni kwa vipi Umoja wa Mataifa unaleta nuru kwa jamii ya asili. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu jijini New York. Mimi ni Patrick Newman. Tunaendelea na habari zetu. Wakati jukwaa la kimataifa la watu wa asili likiwa katika wiki ya pili kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, watu wa asili kutoka jamii ya Ogiek nchini Kenya Wanasema wanakimbiza treni ya SDG, lakini bila mkono wa serikali kuikamata itakuwa ni mtihani. Flora Nducha na taarifa kamili.
Jamii ya Ongeki ambayo ni miongoni mwa jamii za siku nyingi za watu wa asili nchini Kenya, tangu taifa hilo la Afrika Mashariki kunyakua uhuru wake 1963, haikuwahi kuwa na seneta yeyote wa kufikisha sauti zao kwenye serikali hadi sasa, ambapo Prengei Victor ameingia katika historia ya jamii hiyo kwa kuvaa viatu hivyo vya kwanza kwa jamii ya Ongeki. Akizungumza na UNNews, seneta huyo amesema kuna changamoto nyingi zinazokabili jamii yake, lakini kwanza anaelezea majukumu yake katika baraza la seneti la Kenya.
Kazi katika Senate, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye bunge, si rahisi. Kuna expectation kubwa kutoka watu wangu ya kwamba sasa kwa zile shida ambazo zote wamekuwa wakipitia, maneno ya mashamba, misitu kuharibiwa, ajira kwa vijana yao, vitu mingi wanatarajia sasa, kwa sababu mimi niko karibu na serikali, wanatarajia ya kwamba haya yote yatatekelezwa kwa haraka.
Prengei anaamini kuwa hakuna lisilowezekana, ingawa kila safari ni hatua. Kilio chake kwa serikali ya Kenya ni kuishika mkono jamii hiyo iliyoachwa na treni ya maendeleo, hususan SDGs, kwani kwao muda unawatupa mkono kwa sababu
Sisi kama jamii ndogo tuko na mila zetu, tuko na desturi zetu, tuko na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaishi, na tungependa hizo vitu zote zitambulike.
Ameongeza kuwa hawataki kupigwa jeki huko kuwe ni upendeleo, bali kuwe ni njia za kuwawezesha.
Na sasa ni habari kutoka mashinani. Namleta kwenu Alice Lespen kutoka kaunti ya Marsabit nchini Kenya, akieleza kile ambacho Umoja wa Mataifa umewafanyia kupitia mashirika yake.
Ukijaribu kuangalia hali ya kina mama vile imeinuka kidogo. Hawa mama ni wamama ambao hawakuenda shule, hawana masomo ya hali ya juu, lakini wamejaribu kung'ang'ana na kufika mahali wako. Hizo sauti pekee ama sauti zenyewe kufika mpaka kwa Umoja wa Mataifa wametuangazia. Na hata kuna huduma zingine ambao wamama wanaweza pata ambayo inatoka kwa Umoja wa Mataifa. Kama utakuta chakula ya watoto wachanga naweza patikana. Naona kama inafikia, lakini tungali tunaomba waweze kujitokezea zaidi ili tukaweze kujua zaidi, kwa sababu hii ni kama mwanzo kwetu.
Naam, na kwa habari hiyo kutoka mashinani ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari nyingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Pia waweza kusubscribe UNNews Kiswahili channel yetu. Mimi ni Patrick Newman nikikutakia heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.